Na kwanza kabisa tutakuwa tunaanza na hapa jijini Nairobi ambapo mwenzangu Chris Thairu yuko tayari katika jumba la Anniversary kuweza kutupasha yanayojiri kwa sasa. Chris, hebu tuelezee, umesubiri pale labda kuona kama wananasa watafika. Je, kuna fununu ya kwamba washaanza maandamano ama una yapi ya kuripoti kutoka pale? Hujambo?
Sijambo kaka Lofty, hali ni shwari hapa jijini Nairobi. Tumeweza kuzunguka jijini Nairobi, lakini idadi ya polisi ndio ambayo imeongezewa. Tunaweza kuona wakipiga doria kuhakikisha kwamba Wakenya ambao wanaendelea na shughuli zao za kawaida bado wanaendelea bila tashwishi yoyote. Tuliweza kuambiwa kwamba maandamano hayo ama wafuasi wa NASA wanatarajiwa kuanza maandamano yao wakati wote kuanzia sasa katika eneo la Uhuru Park, wakikuja eneo hili la Anniversary ambapo ni jengo ambalo lina afisi za ile tume huru na mipaka IEBC. Lakini katika eneo hili idadi ya polisi bado ni kama ile ya kawaida, wakiendelea kusubiri tu kama waandamanaji hao wataweza kufika. Kumbuka kwamba ile sheria ama ile amri ambayo ilikuwa imetolewa na kaimu waziri wa ndani ama masuala ya usalama Daktari Fred Matiang'i kwamba waandamanaji wa NASA wastahili kuingia ndani mwa jiji la Nairobi aliweza kutupiliwa mbali, na kwa hivyo wananasa sasa hivi wako na ile uhuru wa kuingia jijini Nairobi na kuendeleza maandamano yao. Lofty.
Na Chris, tunajua kwamba kuna kesi hizi zaidi ya 10. Moja ni ya David Pkosing ambaye ni mbunge wa Pokot Kusini kuhusiana na kwamba lazima mgombeaji wa NASA awe debeni. Pengine kesi hizi zinatatiza namna gani mpangilio wa haya maandamano ya NASA?
Kwa kweli kuna kesi ambayo inaendelea hata kwa sasa, na tunajua kwamba kuna wale wa mawakili wa mrengo wa NASA ambao wameweza kuwakilisha ama wamekuwa wakiwakilisha mrengo wa NASA na ambao wanatarajiwa kuwa mahakamani. Lakini nikueleza ni kwamba tumeweza kupata taarifa kwamba kesi ambazo zinaendelea hazitaweza kuzuia maandamano haya, na kwa hivyo tutaendelea tu kusubiri kuona kama wenyeji, kama wafuasi wa NASA wakiongozwa na viongozi wao, kwani tutaarifiwa kwamba maandamano haya yataongozwa na seneta wa Siaya James Orengo ambaye ndiye amekuwa akiongoza maandamano haya. Kumbuka kwamba tangu maandamano haya yaanze hatujaweza kuona vigogo wale wakuu wakiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wakiweza kuhudhuria maandamano haya, lakini tunajua kwamba leo tunatarajia kwamba Raila Odinga atapeleka zile kampeni za hakuna uchaguzi katika kaunti ya Makueni na kaunti ya Machakos. Lofty.
Chris, katika maandamano ya awali tumeshuhudia lile kundi la The Nairobi Business Community likija kukabiliana ima faima na hawa wananasa. Je, leo kuna tetesi ama dalili zozote za kundi hili kujitokeza?
Hapo jana waliweza kutoa taarifa kundi hilo la ambalo linajiita Nairobi Business Community na kuweza kusema kwamba upande wao hawataweza kuandamana na kwamba wanataka tu amani, wakiweza kuomba Wakenya wale ambao wangetaka kupiga kura wajiweze kujitokeza siku ya Alhamisi kupiga kura. Lakini taarifa ambazo tunapata ni kwamba huenda kuna maombi ambayo yanapangwa kufanyika hapa jijini Nairobi na lile kundi la Jubilee likiongozwa na spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi. Lakini kufikia sasa bado hatujaweza kupata taarifa zaidi. Tutaendelea tu kusubiri iwapo kama wataweza kupata ile nafasi ya kuweza kuandamana kufanya maombi yao hapa jijini Nairobi, na ule upande mwingine wa NASA waweze kufanya maandamano yao, labda polisi huenda wakafyatua vitoa machozi ili kuzuia vikundi hivi viwili kuweza kupatana, kwani wakati ambapo huenda wakiweza patana basi vurugu basi huenda zikatokea, kwani vikundi hivi viwili bado ni hasimu, huku tukisubiri marudio ya uchaguzi wa urais siku ya Alhamisi. Lofty.
Na asante sana Chris kutoka jumba la Anniversary. Mtazamaji, huyo ni ripota wetu mwandamizi wa maswala ya siasa Chris Thairu akitujuza yanayojiri kwa sasa kuhusiana na maandamano ya NASA iwapo yatakuwepo hapa jijini Nairobi.